Huyu ni Moses Simiyu. Alitusubiri kando ya barabara katika eneo hili la Ndomboine Kangemi ili atuelekeze kwao. Na alivyosimama hapa hungedhani anahisi chochote, lakini ndani yake ana uoga wa kuwindwa kutokana na rangi ya ngozi yake.
Wakati mwingine unaangalia, unajaribu hata kuangalia nyuma uone kama kuna mtu anakufuata ama hapana.
Ndiyo, uoga uliomzingira, na la zaidi ni baadhi ya maneno anayosikia kila mara anapopita mbele ya watu.
Siku moja tu nikipita hivi ndio nikasikia mmoja akisema hivyo, akasema ndio hiyo milioni inapita.
Uchunguzi wetu ulibaini ni kwa nini zeruzeru wako kwenye hatari hii. Ulituelekeza kwa kiini cha wao kuwa wa ovyo, sehemu zao za siri ambazo kwa mujibu wa tetesi kutoka nchi jirani ya Tanzania ndizo zinazowaweka hatarini, kwani zinaaminika katika ulimwengu wa kiza na ushirikina kuwa chanzo cha utajiri. Sehemu hizi kwa pamoja na viungo vingine vya mwili kama vile mikono, miguu, ngozi yao nyeupe na hata ndimi zinatumika katika ushirikina, ikidaiwa kuwa na thamani kuu kwa wanaojihusisha na ushirikina. Mkoani Nyanza vilevile tishio hili limeongezea taharuki kwa zeruzeru. Bi Mary Auma Bengo aliomba uhamisho kutoka eneo la Isebania alikokuwa akifunza na kupelekwa mjini Kisumu.
Niliona mmoja wetu alishikwa hivyo akauawa, alafu mwili wake ukarushwa kando sehemu walitaka wakachukua wakapeleka kwenda kufanyia hiyo biashara yao. Sasa hii imekuwa ni jambo ambayo inatutia wasiwasi sana.
Wasijaribu, maana hii ni hatia katika sheria zetu, na tunawaambia kwamba sisi ni binadamu kama wale wengine, watupatie nafasi tuweze kuishi.
Ndiyo, na kama binadamu wengine imedaiwa kuwa wenye kuwateka nyara zeruzeru wako kwenye biashara na upeleka viungo hivyo kwa waganga.
Kama hukumu itakuwa zinacheleweshwa, watu kama wana mpango wa kufanya wanaweza kuzidi kuua albino zaidi.
Maeneo yanakuwa hatarishi. Unakuta mtu unafanya kazi lakini kwa unakuwa na wasiwasi mkubwa kwamba labda kitatokea nini baadaye.
Japo hapa nchini polisi hawajaripoti vifo vya Wakenya, wasiwasi na taharuki miongoni mwa jamii ya zeruzeru sio jambo la mzaha.
Ingekuwa ni vyema usalama wetu ungeimarishwa, kwamba tuwe kwamba ukitembea seti unatembea tu na wasiwasi ya kwamba unaweza chukuliwa ama unaweza abductiwa wakati wowote.
Nchini Burundi waliotekeleza mauaji ya watu 7 walihukumiwa kifo kwa kunyongwa. Bila shaka hatua hii ilitazamwa kwa mwafaka katika juhudi za kuwakomesha wenye tamaa ya fedha wanaowatazama binadamu wenzao. Wakati huu mazeruzeru kama kitega uchumi. Tanzania vilevile serikali imekaza kamba, haswa baada ya rais wa nchi hiyo Jakaya Kikwete kuwa katika mstari wa mbele kujali maslahi ya zeruzeru. Na katika siku za hivi majuzi ripoti za kuuawa kwa zeruzeru zimedidimia kwa kiasi kikubwa nchini humo. Naam, imani za kishirikina, tamaa za pesa zimepelekea maisha ya zeruzeru au albino katika kanda hili la Afrika ya Mashariki kuwa kwenye hatari kuu, na sasa wanalilia serikali zao kuweza kuimarisha usalama wao barabara. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.